ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake juu yetu. Twamtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam na amani. Pia twawatakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala maswahaba zake wote na wale wote ambao wanapita katika njia ya Mtume na maswahaba mpaka siku ya Kiyama. Watukufu Islam, leo hii nitajenga maudhui yangu, hotuba yangu kutokana na aya zilizo katika sura As-Sabai na pia Suratul A'raf. Katika suratu Saba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin wama kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lam man yu'minu bil akhirah mimman huwa minha fi shak wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf kwamba qala fabima aghwaytani la'qudanna lahum sirataka almustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Hizi ni aya tatu ambazo mbili zinapatikana katika suratu As-Sabai na nyingine inapatikana katika suratul A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza juu ya habari ya Ibilisi. Akasema Ibilisi kumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala ahadi nyingi baada ya yaliyotokea kule nyuma, miongoni mwa kukataa kumsujudia Adam na miongoni mwa kumdanganya Adam ndani ya pepo mpaka akatolewa, na baada ya kufukuzwa katika rehema za Allah huyo Ibilisi, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtoa katika rehema zake Ibilisi, Ibilisi akaomba muda ili aweze kuishi, huku akiwa ameficha sababu ya kuomba muda. Kwa nini anaomba muda? Pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anajua yaliyo siri na yaliyo dhahiri. Ibilisi akasema, rabbi andhirni ila yaumi yub'athun. Kwa nini aombe muda? Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wote tunafahamu kisa maarufu, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala Anawaeleza malaika kuambia, mimi nitaweka katika ardhi khalifa. Khalifa ni mwenye kuchukua zamu ya mwingine, kama hivi Khalifa Abubakar baada ya mtume kuondoka, yeye ndiye alichaguliwa kusimamia yale ya Uislamu ambayo amekuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba alikuwa akipata wahi, la, wahi ulikwisha baada ya mtume kuondoka, lakini kusimamia Uislamu, khalifa wa kwanza ni Abubakar mpaka khalifa wa nne ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum. Sasa Allah akasema, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaweka katika ardhi khalifa, mwenye kusimamia mambo ya Allah hapa duniani, kama ambavyo walikuwa wakisimamia waliokuwa kabla ya Adam. Ilivyo maarufu kwamba kulikuwa na majini wanaishi katika kisiwa. Baada ya kufanya ufisadi katika ardhi na kufanya mambo maovu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika akawaangamiza. Alipokwenda kuwaangamiza, kikakutwa kitoto cha hao majini ambacho katika baadhi ya riwaya kilikuwa kinaitwa Azazil. Wakakichukua hao malaika wakakwenda kukiweka katikati ya kundi la malaika wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kikakuwa katika hali ya kujifunza ibada muda mrefu, lakini kama tunavyofahamu malaika wao ni viumbe ambao hawana uwezo wa kufanya lolote isipokuwa wale lile ambalo wamepangiwa, yani namna walivyosetiwa na Allah. Hawana uwezo wa kwenda spidi katika ibada wala kuwa wavivu. Vile vile walivyopangiwa ndio hivyo hivyo, yani hawana mashia wala ikhtiyara. Si kwamba wakitaka wanafanya, kwamba wana maamuzi, hawana. Vile vile walivyowekewa ndivyo hivyo hivyo, tofauti na sisi. Pamoja na kwamba matashauna illa ayasha Allah, hata sisi hayo tunaotaka kuyafanya hayawezi kuwa mpaka yawe yamekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi na wao ni tofauti. Sisi mtu anaweza kuamua kufanya au aache, tumepewa uhuru huo. Kwa hiyo Ibilisi akawa yeye anafanya ibada nyingi katikati ya kundi la malaika. Wao kama alikuwa wamepangiwa rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, Ibilisi yeye anafanya rakaa nyingi zaidi. Wakiswali rakaa mbili, yeye anapiga rakaa 20, mpaka ikawa anawadharau malaika kuona kwamba hawa sasa hii ni ibada gani wanafanya. Ikawa anatakabari katikati ya malaika. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuleta kiumbe mwingine ambaye ataishi katika hii ardhi akiendelea kumwabudu na kusimamia sheria zake. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, nitaweka katika ardhi msimamizi, kiongozi. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, wakatoa juu ya walichokijua kwamba ukiweka si atafanya uharibifu na kumwaga damu. Wakaona hivyo kwamba wale walimwaga damu mwanzo wakafukuzwa wakatolewa katika ardhi, pengine na hao watakuwa hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, inni a'lam ma la ta'lamun, inni a'lam ma la ta'lamun. Baada ya kudai kwamba sisi tutakuabudu, kukutukuza, kukutakasa, kuna haja gani kuleta viumbe wengine ambao watakuja kufanya ufisadi katika ardhi? Ndio Allah akawaambia, si kila ninachokiumba kitakuwa kama kilichopita. Inni a'lam ma la ta'lamun, mnajua mimi msiyoyajua. Akamuumba Adam. Baada ya kumuumba akampuliza roho. Hapa katikati kuna maneno mengi hatuwezi kuyazungumza yote. Halafu waallama Adam al-asmaa, akamfundisha Adam baadhi ya vitu, majina ya vitu. Ni vitu gani? Hapa ni mahali pafupi, hatuwezi kuvizungumza. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha vitu vile akaviweka mbele ya malaika. Faqal, akawaambia wale malaika, ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, hebu niambieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi ni wa kweli. Malaika wakakiri udhaifu wao, qalu subhanak la ilma lana illa ma allamtana, wakasema kumwambia Allah, utukufu ni wako wewe Allah, sisi hatuwezi kukijua kitu chochote, hatuna ilmu isipokuwa uwe umetufundisha ndio tutajua, hivi hujatufundisha hivi hatuvijui. Qal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Adam, Ya Adam ambihum biasmaihim, ewe Adam, hebu waambie basi majina hivi vitu. Falamma ambaahum qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubuduna wa ma kuntum taktumun. Adam alipowaambia, Allah akawaambia malaika, nishakuambieni, si nishakuambieni kwamba mimi ninajua siri ya mbingu na ardhi na ninajua yote mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Ikaonekana kwamba Adamu ana ilmu zaidi kuliko wale. Akaja Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha sasa malaika, wa idh qulna lilmalaikati sujudu li Adam, kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Fasajadu illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, wakakubali kumpa Adamu heshima yake. Ni sijida, baadhi wasema ni sijida hii, baadhi ya wengine wanasema ni heshima maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha wampe Adam kutokana na kuwa kwake na ilmu kuliko wale. Basi wote wakatii amri ya Allah ya kumpa Adam heshima yake, illa Iblis, isipokuwa yule Iblis. Ibilisi huyo kitoto kile cha kijini kilicholetwa kikakaa pale kikajifunza ibada, kikaona kinafanya ibada kubwa. Na kabla ya hapo kuumbwa, alipoumbwa Adam, Ibilisi alitoa ahadi akasema, ikiwa nitasalitishwa juu yake huyu, kwa maana ikiwa nitapewa uwezo awe chini yangu huyu, basi huyu nitamwadhibu kikweli kweli, na ikiwa atapewa uwezo juu yangu sitamtii, nitamfanyia vitimbwi. Kwa hiyo akawa na hikidi mapema, ile wivu na mfundo katika moyo. Kwa nini mimi niumbwe kupitia moto na huyu kwa udongo, alafu mimi niambiwe nimsujudie huyu? Kwa nini mimi nimeumbwa muda mrefu sana, nimefanya sijida muda mrefu, naambiwe nimtii huyu, na mambo mengineyo. Akawa anajiona yeye ni mkubwa kuliko yule, hawezi kumtii. Ndugu zanguni, katika aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi, wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa katika majini, akaasi amri ya Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Hivi huyu Ibilisi ndio mnamfanya nyinyi na kizazi chake kwamba ni vipenzi vyenu, mrafiki wa kukubali ushauri wake kinyume changu mimi niliyewaumba. Kwa hakika wale madhalimu wameibadilisha rafiki mbaya mno. Sasa basi, baada ya pale kukataa ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kamtoa Ibilisi ndani ya pepo, ndani ya kundi la malaika, kawatoa, kamtoa, akamwambia ukhruju minha fa innaka rajim, toka haraka katika sehemu hiyo, wewe ni mwenye kufukuzwa na rehema za Allah. Ndiyo ikaja Ibilisi akasema, rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, e Allah, na kuomba unipe muda mpaka siku watu watakapofufuliwa hawa viumbe. Qala Allahu, akasema Allah, innaka minal mundharina ila yaumil waqti ma'lum, wewe utapewa muda lakini sio mpaka siku hiyo, kwa sababu ikiwa utapewa muda mpaka siku ya kufufuliwa viumbe utajidai kwamba wewe hukufa. Wewe hukufa, angalieni mimi sikufa, mimi nina uwezo. Na kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ife. Kwa hiyo akaambiwa utapewa muda, lakini mpaka muda maalum, hutakufa hivi karibuni, lakini utapewa muda, lakini si mpaka siku ya watu kufufuliwa. Akaomba muda huo, na alipofukuzwa katika ile rehema ya Allah, Ibilisi huyu akasema kwamba fabima aghwaitani, qala fabima aghwaitani, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kunifukuza kwako na kunilaani kwako kwa ajili ya huyu. Lakini kwanza alipopewa muda, alipokubaliwa ule muda, hajadhihirisha Kwa nini anaomba apewe muda? Hakumwambia Allah, nipe muda ili mfanye jambo kadhaa, lakini Allah alikuwa anajua. Yeye kumbe alikuwa anataka tu apewe muda, anajua kwamba la yubaddalu alqawlu ladayya, akishapewa muda Allah subhanahu wa ta'ala hatobadilisha akamuondosha. Kishapewa muda sasa ndiyo anadhihirisha sasa yale yaliyokuwa ameyaficha, lakini Allah alikuwa anayajua kwa kule kusema kwamba fabima aghwaitani, kwa ajili ya kunilaani kwako na kunitoa kwako katika rehma yako, kunifukuza kwa ajili ya huyu, la akuudanna lahum, huyu mwenyewe kwanza nitaanza kupambana naye na kizazi chake, nitawakalia hao kikweli kweli, nitawapoteza hao kikweli kweli. La akuudanna lahum sirataka almustaqim, hiyo amri ambayo ndio sirata, yani amri za Allah, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili. Hiyo njia ambayo ndiyo njia iliyonyooka ulioiamrisha waifuate na uliopelekea manabii wote, mimi nitahakikisha na wavuruga na ninawatoa katika njia hiyo, wasifuate chochote katika hayo ulioamrisha. Nitahakikisha na wavuruga kikweli kweli, nitawakalia hawa katika njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum, kisha hawa namna nitakavyowazunguka hawa, nitawajia hawa min baini aidihim, kutoka mbele yao, yale mambo ambayo wewe umeyapanga wayafanye yote nitayavuruga. Nitawajia kutoka mbele yao na kutoka nyuma yao. Si hivyo tu, na pia kutoka kuliani kwao na kushotoni kwao. Nitawazunguka kwa kila hali, nihakikishe hawa hawafaulu katika yale uliowaamrisha. Ni ahadi anaiweka hii Ibilisi mbele ya Allah kwa ujasiri mkubwa, bila kuogopa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye yuhyi wa yumitu, muhyi wa mumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kwamba analotaka kwa Ibilisi anaweza kulifanya akitaka, lakini Ibilisi anatoa ahadi kwa ujasiri kwamba hawa nitahakikisha mimi ninawakalia kuwapoteza katika njia yako iliyonyooka, kisha nitawajia hawa kwa namna nitakavyowapoteza hawa, nitawaletea mambo kuwapambia kila uliloliamrisha walione ni baya, kila unalolipenda wewe walione ni ovu, kila uliolifanya ni jepesi walione ni zito, ni gumu. Halafu yale magumu mimi nitayafanya mepesi, yale ambayo wapenda wewe nitayapamba yaonekane ni matamu, ni mazuri, na kuyafanya mepesi kupatikana. Hii ndiyo kazi ya Ibilisi. Leo hii ndio maana tukasoma aya ya kwanza tukasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhanna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika Ibilisi ameihakikisha dhana yake, ule mpango wake, mpango kazi wake aliyoupanga amehakikisha kweli umekuwa. Kivipi? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala fatabauhu illa fariqan minal mu'minin, yani wamemfuata wengi, karibu wote, isipokuwa kikundi kidogo cha wale waumini. Ndugu zangu, kila mmoja anaona kwa macho yake na kusikia kwa masikio yake namna umma ulivyo leo, kwamba kundi kubwa mno, ukikuta watu 100 wamerundikana pahali wamekaa, labda upate watu watatu ndio ambao wameshikamana kikweli kweli na mambo ya Allah, lakini wengi katika wanadamu wameshika njia ya Ibilisi, na wengi katika hao wanaingia misikitini, lakini wameshikamana na Ibilisi kisawasawa. Kivipi? Kwa sababu Ibilisi katika vitu anavyovihofu kuliko katika wanadamu anawahofu kuliko wanadamu wote ni mtu ambaye amejishughulisha kuisoma dini ya Allah, mtu ambaye amejihusisha kuisoma dini ya Allah akawa anaijua. Huyu ni anaogopesha mbele ya Ibilisi kuliko wachaji Mungu 100 ambao hawana ilmu. Sasa leo wengi wanaoingia misikitini ni wale ambao hawana ilmu, wao wanafanya ibada bila ujuzi wa aina yoyote. Hawa si tatizo kwa Ibilisi, hawa si tatizo kwa Ibilisi. Wewe Swabiha, Swabiha, nenda ukakae kule, toka hapo kakae kule. Hawa si tatizo kwa Ibilisi. Ibilisi anaowaogopa ni watu wenye ilmu kutokana na dini ya Allah. Ndugu zanguni, watu ambao hawajishughulishi na ilmu ndio ufaulu mkubwa wa Ibilisi anapojivunia hapo. Baada ya kuwakalia watu waone mambo ya ilmu ni mambo magumu, ni mambo mazito, ni mambo ambayo ili uipate ilmu mpaka uamue kuacha majukumu fulani. Ndiyo hapa ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani sasa hapo ndio humhofisha mtu na ufakiri, kwamba wewe kweli utahudhuria ukakae usome dini, na hii hali ya ulimwengu wa sasa hivi ilivyo na majukumu uliokuwa nayo. Yani hapa ndiyo pa kwanza Ibilisi alipofaulu, kwa sababu alipowazuilia watu na akatia uzito katika mambo ya ilmu, alijua kwamba hapa amefaulu, kwa sababu mtu asiyekuwa na ilmu ni mtu ambaye Ibilisi anamuweza vizuri zaidi kuliko mtu alim. Ukikumbuka kisa cha mtu ambaye aliowaua watu 99 katika Banu Israili, kaua watu 99, halafu baadaye akapata hofu ya Allah, akataka kutubu arudi kwa Mola wake, akamfuata mtu mchaji Mungu, mchaji Mungu kikweli kweli, anamuuliza, anamwambia, hivi mimi nimeua watu 99, kuna uwezekano wa Allah kunisamehe mimi? Ni mtu mcha Mungu kweli kweli, nina nafasi ya tauba mimi? Yule mtu akamwambia, watu 99, nani atakusamehe? Allah hakusamehe katika jambo hilo, tena niondokee, isije ikaja ghadhabu ya Allah ukiwa mbele yangu, niondokee haraka. Yule mtu akakasirika, kamuua na yule naye wakawatumia. Halafu akatoka, bado nafsi inamsuta, anatamani arudi kwa Allah. Akaenda akamtafuta mtu ambaye ana ilmu katika kitabu cha Allah, akamueleza kisa kile, niliua watu 100 mimi, je, kuna uwezekano wa Allah kunisamehe mimi? Yule mtu akamwambia, ni nani anaingia kati yako na tauba ya Allah? Ni nani anaweza kumzuilia Allah kumsamehe mja wake? Tauba, milango ya tauba ya Allah iko wazi, ni wewe kurudi tu ukatubu kwa Mola wako. Lakini nakushauri usiishi mazingira haya ambayo ndio uliofanyia yale matukio. Ukiishi katika mazingira haya, kila ukipita ukikumbuka ulifanya jambo fulani hapa, Ibilisi atakudanganya na utashawishika ufanye tena. Ondoka kabisa katika sehemu hii, nenda katika mji wa wacha Mungu sehemu fulani, utapata nafasi nzuri ya kufanya tauba. Yule bwana akafunga safari, anakwenda kwa ajili ya kufanya tauba. Kabla hajafika akafa njiani. Alipokufa njiani, wakaja malaika wa motoni na peponi, malaika wa rehma na malaika wa adhabu, wanabishana, kila mmoja asema huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Kwa nini ni wako? Kwa sababu huyu bwana ameua watu 99 na alikuwa anakwenda kufanya tauba, hajafika wala hajafanya chochote, ameua watu 100. Kwa hiyo huyu bado ni mtu wa motoni, namchukua. Yule wa rehma akasema hapana, keshati ya nia ya kwenda kutubu huyu, kesha tubu kwa Allah, alikuwa anakwenda tu kufanya ibada, kufanya matendo mazuri.
Mabishano yakawa makubwa mpaka Allah akatuma malaika mwingine, akaja akawaambia, pimeni masafa aliyotoka na masafa anayokwenda. Mkiona alikotoka ndio mbali, mjue keshafika katika tauba, huu ni mtu wa peponi. Mkiona anakotoka ndio karibu, bado ni mtu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, kwa jinsi ambavyo anapenda mja wake akitubu, akafanya masafa aliyotoka ni marefu zaidi kuliko kule anakokwenda. Akachukuliwa na mtu na malaika wa peponi, akawa ni mtu wa peponi. Lakini angalia kisa chenyewe, mtu mcha Mungu alivyomjibu Ibilisi, kamuingilia kwa sababu hana ilmu. Kwa hiyo ndugu zanguni, alipofaulu sehemu ya kwanza, alipofaulu Ibilisi kwetu sisi ni pale alipotutia uzito juu ya ilmu ya kisheria. Tukaona hii ilmu ya kisheria ukienda kusoma nani atakulipa? Ndio yanayosemwa leo. Yaani mimi mpeleke mtoto wangu akasome dini, awe kama ustadhi pale msikitini, atalipwa na nani? Ataishije? Lakini haijakatazwa ndugu zanguni kusoma dini na ilmu nyingine, haijakatazwa. Ni juhudi zako tu. Ukiwa ulimwenguni watakiwa ujitahidi kusoma ilmu ya mazingira unayoishi, usome ilmu ya mazingira unayoishi pia, lakini cha kwanza ni ilmu ya kumjua Mola wako, kwa sababu kwa Mola ni wakati wote utaondoka, utakwenda, haya mazingira uyaache. Yatakiwa utangulie kukijua kitabu cha Allah na kujua kumjua kwanza Allah na kujua kitabu chake na kujua nabii wake, dini yake kwa dalili. Ujue, mjue Allah, mjue nabii wake na ujue dini yake kwa dalili. Ndio mambo ambayo watakiwa mtu ayatangulize. Halafu sasa soma ilmu ya mazingira, hapa ninapoishi mimi nitapata riziki kwa njia gani? Nitapata sehemu ya kulala kwa njia gani? Ili mradi usome ilmu ya mazingira ikusaidie kuishi kwa muda mfupi hapa duniani, lakini uwe umemjua Mola wako kisawasawa. Lakini Ibilisi akatuhofisha kwamba ukisoma hiyo utakuwa fukara, na wakati ukisoma nani atakulipa na vitu kama hivyo. Ndio utakuta watu wenye kujishughulisha na mambo ya kusoma ilmu za dini kisawasawa ni watu wachache ukilinganisha na jinsi umma ulivyokuwa. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, nakusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Hakika katika mambo ambayo Allah anatueleza ndani ya hizi aya, anasema kwamba walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, Ibilisi amethibitisha, amehakikisha ndoto yake imetimia. Fatabauhu ila fariqan minal mu'minin, wakawa wamemfuata wengi isipokuwa kikundi katika waumini. Wama kana lahu alaihim min sultanin, wala yeye Ibilisi hakuwa akimiliki juu ya watu hao waliomfuata kwamba anamiliki nguvu za kuwalazimisha. Hana uwezo Ibilisi wa kumlazimisha mtu kwamba lazima amwasi Allah, hana uwezo, hana uwezo. Inna kaida shaitani kana dhaifan, vitimbi vya shaitani ni dhaifu mno. Akikujia ukisimama kisawasawa, ukimlani ukajiegemeza kwa Allah, ni mara moja anakimbia, tena anakimbia mbio nyingi sana. Pale unapotaka kufanya ya Allah akakujia wewe kuanza kukushawishi, ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mfano mzuri. Mtakapotaka kusoma Qur'ani, kwanza jikingeni kwa Allah. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Napotaka kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kusoma ni ibada kubwa mno, ndio ibada ya kwanza, ndio ibada kubwa mno itakayokufanya ufahamu, kumfahamu Mola wako na kumfahamu nabii wako na kuifahamu dini yako. Sasa hili jambo hili kwa jinsi ilivyokuwa zito na kubwa, Ibilisi humfuata sana mwenye kujishughulisha na vitu kama hivi.
Ndio Allah akatufundisha kwamba hili jambo hili ambalo ndio kiongozi wa mambo yote ya ibada zote, unapotaka kulifanya jikinge kwa Allah kutokana na Ibilisi, kwa sababu hapo hukufuata sana, ajaribu kukupoteza ili usilifanye lile. Sasa na mambo mengine yote unapotaka kuyafanya akakufuatafuata Ibilisi, jikinge kwa Allah. Hakuna njia nyingine ya mtu kuweza kujikinga akapata nusura kutokana na Ibilisi isipokuwa kujikinga kwa Allah. Hakuna mtu ambaye anaweza kushika bakora ya aina yoyote akamchapa Ibilisi akakimbia, hakuna, ila ujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Ibilisi anakimbia, anaogopa. Kimtajia Allah na kujikinga kwake anaogopa. Kwa hiyo vitimbi vya Ibilisi ni dhaifu mno, ila yeye huja kwa njia ya kumpambia mtu yale matendo mabaya akayaona mazuri, yale unayoona maovu wewe anayapamba kikweli kweli, na kuwashawishi watu wengi wale wawe wanayashabikia na kuwawezesha. Ndiyo hali tunayoishi nayo, na kuwawezesha. Sasa Allah anasema wama kana lahu alaihim min sultanin, wala ibilisi huyo hakuwa na uwezo juu ya hao watu kwamba ana nguvu za kuwalazimisha kufata yale anayoyataka, kuiacha hiyo njia ya Allah. Illa lina'lam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha ibilisi makusudi ili kuweka wazi, kupambanua, kuweka wazi kabisa kabisa. Illa lina'lam, sio kwamba Allah ajue. Allah anajua tangu kabla hajaumba chochote, anajua kwamba kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ilmu yake imetangulia kila kitu kitakavyokuwa, lakini anataka tujue sisi, kuwe na ushahidi wa waziwazi. Illa lina'lam, isipokuwa kupambanua, kuweka wazi. Man yu'minu bil akhirah, ni nani ambaye anaamini akhira. Kuamini akhira vipi? Kwa kupambana na kumkataa ibilisi na kushikamana na njia ya Allah. Ndio maana ya kuamini akhira. Ukayafanya maamrisho ya Allah ukaacha makatazo yake, ndio maana ya kuamini akhira. Na hayo huwezi kuyafanya mpaka uwe na ilmu, ndio maana ya kuamini akhira. Upambane na ibilisi, umkatae kwa hali zote atakazokuja nazo, ndio maana ya kuamini akhira, ukijua utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimman huwa minha fi shakki, kupambanua, kuweka wazi ni nani anaamini akhira, ni nani ambaye ana shaka shaka juu ya akhira, kwamba mtu ambaye ana mashaka kwamba hakuna habari ya akhera, atafanya anayoyataka hapa duniani. Yeye atafanya namna atakavyoongozwa tuna ibilisi, kwa sababu hataraji, hategemei kwamba atakuja kukutana na Allah muulize na amhesabu. Haamini akhera. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, na Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu anakihifadhi katika tunayoyafanya. Ndugu zanguni, hii ndiyo hali tulionayo, ndiyo hali tulionayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattabauhu illa fariqan minal mu'minin, wengi wamemfuata Ibilisi isipokuwa kikundi kidogo cha waumini. Hii ni hatari kubwa. Angalia ulimwengu unavyoishi leo. We mwenyewe angalia ulimwengu unavyoishi leo. Tembea katika miji, tembea katika vijiji, ingia katika masoko, ingia katika maduka, ingia katika magari, tembea, utembee huko mashambani, huko nini, uangalie watu wanavyoishi. Halafu ichukue sheria ya Allah, uangalie alivyotaka watu waishi, halafu angalia watu wanavyoishi. Watabauhu ila fariqan minal mu'minin, wengi wamemfuata Ibilisi isipokuwa kundi dogo tu la waumini, kundi dogo la waumini waliojitolea kwamba sasa iwavyo iwe, hiyo dunia vyovyote itakavyokaa ikae, lakini sidanganyiki, nitatafuta riziki zangu kwa njia za halali, lakini sidanganyiki nikaacha ibada ya Allah. Nitatafuta riziki zangu kwa njia ya halali, hata kama ni iwe ni kidogo, nimeridhika. Nitaisoma dini ya Allah kwa hali yoyote niijue, hata kama itakuwa ni sababu ya mimi kuchelewa kukusanya hapa duniani, lakini lazima nisome. Kwani kitu gani wanachoogopa leo walimwengu mpaka wakaogopa kukaa katika vikao vya ilmu? Mtu akajitolea akaenda kukaa pahali mwezi mzima, si kwa ajili tu ya kuogopa ufukara na kuogopa hali ngumu. Mna masuhulia bwana, na majukumu, nitaachaje watoto wangu nikasome dini? Hawa watoto utawaacha tu saa yote. Wewe utawaacha watoto ukasome dini huku unawasiliana nao, unakuja kuwaona. Je, ukifa kesho unawacha na nani?
Hiki ndicho ambacho Ibilisi hututisha nacho, ndugu zanguni. Sasa Ibilisi dhana yake imethibiti kwamba atahakikisha anatukalia. Kujitoa katika hali hii, ndugu zanguni, hakuna njia nyingine isipokuwa ni kurudi kwa Allah. Pale unapokuwa na uhai, ukarudi katika vikao vya kuisoma dini ya Mola wako. Hebu angalia jinsi ambavyo watu mila na desturi zilivyowatawala mpaka sehemu ya dini katika maisha yao ni ndogo mno. Wanaishi ki mazingira yanavyowaruhusu, wanaishi kimila za mababu yao, wanaishi namna ambavyo wamekuta wazee wao wanaishi, wanarithi ilmu kutoka kwa wazee wao, sio kurithi ilmu katika kitabu cha Allah. Huu ndio ugonjwa ambao umetukabili, ndugu zanguni. Kwa hiyo Ibilisi dhana yake imethibiti, wamemfuata wengi isipokuwa kundi dogo tu la waumini, na kule alivyosema kwamba kwa hakika nitawakalia hawa katika njia yako iliyonyoka, na kisha nitawajia kutoka mbele yao na kutoka nyuma yao, kutoka kuliani kwao, kutoka kushotoni kwao. Hakuna kitu anachokifanya leo mwanadamu hata akiwa katika ibada isipokuwa Ibilisi humjia. Hakuna kitu anachokifanya mwanadamu katika jambo lolote, iwe katika biashara, iwe katika kilimo, iwe katika kufanya kazi, kila pahali Ibilisi humjia kujaribu kumbabaisha, amtoe katika ile haki ya jambo lile, ampeleke katika batili, amvuruge. Ndio kazi ya Ibilisi, na amechukua azma ya kikweli kweli, na yeye ameruhusiwa na Allah atakaa mpaka muda fulani, bali aliomba na vitendea kazi amepewa na Allah. Sio kwamba ametuacha hivi hivi baada ya kumpa Ibilisi vitendea kazi, na sisi katika katupa vitendea kazi vya kikweli kweli vya kupambana na Ibilisi, ila sasa sisi tumetupa vya kwetu, yeye Ibilisi kashikilia vya kwake, sisi vya kwetu tumetupa. Sasa anatuyumbisha, anatupeleka anakotaka. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika njia yake, tujitahidi, tukae chini, tusome vitimbi vya Ibilisi kwa kupitia kitabu cha Allah na kujua ilmu ya dini, ndio tutaweza kupambana naye, tuondoke katika ulimwengu huu hali ya kuwa tuko salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa aqimis salat.